Zimepikwa zikapikika na kuletwa kwako Chimbo Kiaina. Chimbo Kiaina. Yes, kama kawa unyade fulani hivi amazing kwenye door to door ya The Splash ya Ebony FM, na kama kawa hizi milango inafunguka vyadi kwa mmoja kati ya icon ya mziki wa Bongo Flava Tanzania, namzungumzia Mike T Mnyalu, na kitu poa kutoka kwake. Kuna vitu vingi ambavyo na Ismaik naye poa zaidi kupitia lamara hii ya kiburudani hapa Ebony FM.
Kwa majina naitwa Mike Francis Mwakatundu, almaarufu kwa jina la Mike T. Wengine wananiita Mnyalu, wengine Askofu, wengine Dadi. Mimi ni mwenyekiti, mbali ya kuwa msanii wa muziki wa Bongo Flava, ni mwenyekiti wa Tanzania Urban Music Association, chama cha muziki wa Bongo Flava Tanzania. Pia ni mjumbe wa bodi ya Copyright Society of Tanzania, yani COSOTA, ambako haki za wasanii na kazi zao zinapatikana huko. Kwa hiyo nawakilisha kwenye chama, pia nawakilisha kwenye serikali.
Kuna wakati uliweka wazi kupitia ukurasa wako kwenye mitandao ya kijamii kwamba utairudia albamu yako ya Sintobadilika. Kwa nini maamuzi yalikuwa hayo?
Kuna kipindi nilikuwa na wazo lilinijia la kufanya kuirudia album ya Sintobadilika, lakini iitwe Sijabadilika Nimekuwa. Wazo hilo lilikuja kwa sababu kuna vitu ambavyo vinabadilika kulingana na umri unavyokwenda na nini, lakini sana sana lilikuwa ni wazo ambalo nishirikiane na wasanii ambao nilianza nao mimi, afu kizazi kinachofuata na kizazi cha sasa hivi, kwa sababu ili kuleta ladha tofauti na kuchukua ule mziki wa zamani kuleta sasa hivi. Lakini katikati ya wazo hilo, kabla halijafanyika, ilitokea biashara ambayo imeishafanyika na albamu yangu yote ile ilinunuliwa na kampuni moja toka South Africa. Kwa hiyo wenyewe wana mipango yao ambayo nadhani kuanzia mwezi wa 9 watu mtaona nini kinaenda kufanyika kwenye album hiyo, na ndio maana mkaona kuko kimya kwenye marudio ya album hiyo.
Jina la producer Gachi B ulilipa kipaumbele kwamba atasimama vizuri kabisa kwenye kuiandaa albamu hiyo. Kwa nini mapendekezo yalilenga moja kwa moja kwa Gachi B?
Gachi B watu wengi nadhani wanamjua sasa hivi. Mimi tunafahamiana zamani kidogo, na ni mtu ambaye ananifuatilia sana kwenye uandishi nyimbo zangu, vitu vingi. Yani ni mtu ambaye niko naye jirani sana, na hata hivi sasa hivi leo tunaenda kumalizia, nafanya naye project mpya ambayo inaitwa Juzi Jana na Leo, na nyimbo nyingi nafanya kwake. Ni mtu ambaye yani anaweza akanibishia na mpaka tukamalizana kwamba Mike, hichi kitu usiandike hivi, fanya hivi, hichi ndakifanya hivi. Ni mtu ambaye niko naye huru kwenye kufanya vitu. Kwa hiyo ni mtu ambaye baada ya kuona ile project ya kwanza hatuendi, tukaanza kufanya project nyingine, na madude yataanza kutoka muda sio mrefu, ili watu wa enjoy kuona kwamba mimi wa zamani na producer mpya tunaweza tukafanya kitu gani ambacho kikaleta mashabiki wapya na wa zamani pamoja wakadensi na kuenjoy muziki mzuri.
Door to Door bado inaendelea kujenga urafiki zaidi na Mike T Mnyalu. Mimi hapo pamoja na wewe msikilizaji ambaye unatusikiliza. Kutoka kwake, nini kipo nyuma ya carpet kumuhusu yeye na mwenendo wa mziki wa sasa?
Naweza nikasema kwa sasa hivi baada ya kukaa muda niliona nianze kurekod taratibu, na niko na producers watatu, P-Funk, Godfather Mbezi pamoja na Gachi B, ndio wote wanashughulikia kwenye kuandaa project yangu hii mpya ambayo singles zitaanza kutoka Julai za kuitangaza album, alafu album ndio itafuata baada ya hapo.
Mgawanyo wa kimaslahi juu ya biashara ya mziki wa sasa umekufanya ubebe maamuzi ya kuwa nje ya biashara hii na kujikita na mingo nyingine, Mike T.
Muziki ni kama biashara nyingine. Ukiiona engo kwa jicho la tofauti utatengeneza hela, lakini ukifanya Kama unafanya, yani ni kama you do for fun, kwa hiyo hela hutaiona. Kwa hiyo mimi kusema niko nje, hapana. Kama nilivyosema mwanzo, sasa hivi mi ni kama mwenyekiti, kwa hiyo nasaidiana na artist wengi kwenye kutatua matatizo yao. Pia kama mjumbe wa bodi ya COSOTA, kesi zinapokuja nawaelekeza artist nini cha kufanya ili waweze kupata haki zao, maana wengi tumejikuta tunafanya mziki kishikaji, yani unakuta umemwandikia mtu nyimbo inaenda kuuzwa sana, we upate maslahi yako, ama mtu anaamua tu kuchukua nyimbo zako anazipandisha kwenye mtandao, anauza, anapata hela, we upate kitu. Na watu wengi nimeona artist wengi hawajui wapi pa kuanzia, na kesi nyingi za hakimiliki watu wengi hawajui pa kuanzia. Sasa kupitia chama cha muziki wa Bongo Flava Tanzania, sisi tuna mwanasheria ambaye anaweza akawasaidia. Alafu uzuri mwanasheria mwenyewe ni Mnyalu, kwa hiyo tunaongea lugha moja. Kwa hiyo unakuta wengi ambao tuko kwenye chama ni ambao tuna uzoefu na huu muziki. Kwa mfano makamu wangu mimi mwenyekiti ni Witness Kibonge Mwepesi, ukirudi katibu unamkuta Soggy Doggy Anselm Gaiza, makamu wake unamkuta ni Bagdadi, ukishuka chini kuna Stara Thomas, kuna Kwaksa. Yani ni watu ambao wanajua haso za mziki, wanajua wapi tumepitia. Kwa hiyo ni kitu ambacho nawaambia artist wengi kwa mfumo ulivyobadilika sasa hivi, na mmeona kwamba hata rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amejaribu kutuwezesha kwenye kutoa mikopo. Elimu sasa hivi itakuwa iko ya biashara ya muziki, tutakuwa tunatoa, na watu mkijiunga kwenye vyama, ina maana information inakuwa ni rahisi kwenye kudai haki zako, kuuza, kupata shows na nini, inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo artist wengi naomba wasidhani si tumenyamaza. Wanasema mtu aliyeko kimya kwa mara nyingi huwa ana jambo ambalo analifikiria kulifanya kubwa zaidi. Kwa hiyo mimi sijakaa pembeni, baada ya kuona kwa jicho la tatu wapi ambako mingo zipo, ndio nimeamua kufanya album ya Juzi Jana na Leo.
Nini kinakuaminisha pengine kuwa mziki wa sasa ni biashara ukilinganisha na miaka ya ufalme wenu?
Kitu ambacho kinaniaminisha kwamba muziki wa sasa ni biashara ukilinganisha na kipindi chetu ni kwamba zamani distributors wako watatu wanne ambao wakiambiana kwamba Mike usichukue album yake, huwezi ukauza sehemu yoyote kwa sababu wale ndio giants waliopo. Sasa hizi kuna digital platforms nyingi ambazo unaweza ukauza. Ni the matter ya jinsi wewe utakavyojitangaza, na kujitangaza kumekuwa na njia nyingi. Zamani tulikuwa tunatumia radio, tukaja TV, lakini sasa hivi kuna digital platforms. Kwa hiyo inachotakiwa ni akili na kusoma jinsi gani unaweza ukapenya, jinsi gani unaweza ukauza. Kwa hiyo muziki wa sasa hizi una hela kwa sababu kuna wigo mpana wa kuuza, soko limekuwa kubwa kwa sababu kama zamani unatumia radio inaweza labda inasikika Iringa peke yake. Sasa hivi kuna digital platform, umeupload nyimbo leo, mtu wa Russia wapi huko ambaye ni shabiki yako labda aliondoka siku nyingi anaipata siku hiyo hiyo. Kwa hiyo biashara imekuwa rahisi upande wa teknoloji inavyokuwa, biashara imekuwa rahisi sana kuliko kipindi sisi tunavyoanza.
Kila sentensi ya Door to Door ya The Splash ya Ebony FM huhitimishwa na nukta, na nukta ya Mike Tee ina nakshi ya aina yake. Sasa hapa nataka kuchota busara kutoka kwako juu ya biashara ya album kwa miaka ya sasa, ambapo wanamuziki waliopo mainstream wamejaribu kuirejesha biashara hiyo.
Anaweza kusema biashara ya album imerudi, ndio maana umeona watu sasa hivi wanafanya, kwa sababu unatengeneza album yako, weka kwenye digital platforms, inaenda. Yani ni jinsi tu ya kujitangaza. Hapo ndio tunapozidiana, kwa sababu ni kama biashara nyingine, lazima uwekeze ili uweze kupata zaidi. Mimi nasema watu jaribuni, lakini usifanye muziki kama hobi, kama unajifurahisha. Kwenye hii game ya sasa hivi you need to be more serious na angalia sana uandishi, kwa sababu utakapofanya uandishi ule wa bubblegum ndio nyimbo inasikika siku mbili inaisha.
Tulia, fanya unique topic, toa matusi, jitangaze, album yako utauza, yani soko lipo.
Yes, hili ndilo dini ambalo tumelichenjua kwa siku ya leo kupitia Door to Door ya The Splash ya Ebony FM. Anaitwa Mike T Mnyaru. Imekaa sheshe ile kinoma noma. Shukran sana kwa wewe mwana ambaye unaendelea kutusikiliza vyema kabisa 2024 The Splash sheshe. Yo. Zimepikwa zikapikika na kuletwa kwako Chimboki aina. Chimboki aina.